Zikiwa ni siku tatu zimesalia kuelekea kwenye mchezo wao wa pili wa nusu fainali, wameamua siku tatu zote wakazitumie wakiwa South Africa. Dakika chache kabla ya kukwea pipa, afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali alikuwa na haya ya kutueleza.
Kitu ambacho kinanipa mimi uhakika, kwanza tukizungumzia tu msimu huu, Simba tumekuwa na tremendous performance hasa katika mechi za ugenini, pengine kuliko nyakati nyingine zozote zile. Simba tumeshawahi kupata ushindi mabao 4 Mbabane Swallows huko. Simba tumeshawahi kumfunga AS Vita nyumbani kwake. Simba tumeshawahi kutoa sare na Al Ahly nyumbani kwake. Sasa hiyo ni misimu iliyopita ambayo Simba hatukuwa vizuri sana katika uwanja wa ugenini, lakini tuliweza kufanya hayo ambayo nimekuhadithia hapa tumeyafanya. Msimu huu tumekuwa na rekodi nzuri sana ugenini kwa sababu ya ubora wetu tuliokuwa nao. Nitakupa karekodi kafupi tu ambako tumekafanya msimu huu. Mechi yetu ya kwanza na Al Ahli Tripoli, mpinzani mgumu kweli kweli, tukamsimamishia shilingi nyumbani kwake, tukatoka sare ya bila kufungana. Manake sisi tulikuwa na advantage katika mchezo huo kwa sababu hatukuweza kuruhusu bao. Huo ni ubora wa Simba ugenini. Tukaja kwenye group stage. Kwenye group stage tukapoteza mchezo mmoja tu kati ya michezo mitatu ya ugenini. Tena nayo ilikuwa ni ushindi wa magoli 2-0. Ametufunga Constantine goli 2-0. Na tena sisi ndio tulimtangulia kumfunga Constantine. Makosa yetu ya kipindi cha pili, kushindwa kupata utulivu kidogo pale, ikapelekea Simba tukaruhusu mabao mawili ya haraka haraka, lakini katika mchezo ule sisi tulikuwa bora kwa asilimia kubwa kweli kweli.
Lakini kwa upande wa mashabiki na wanachama ambao wamekisindikiza kikosi chao hapa airport, imani yao ni ipi kuelekea kwenye mchezo huu?
Kwa majina naitwa Hansi Simba, niko hapa airport nikisindikiza timu yangu ya Simba. Kimeenda na wachezaji 23 na matumaini yangu Simba inavyoenda South Africa inaenda kupata ushindi, kwa sababu timu yangu ni mzuri na imefanya vizuri kama kocha alivyosema mechi yake ya kwanza. Alisema mimi matumaini yangu sitaki niruhusu goli, ile nataka nishinde goli, nitakuwa na matumaini ya kushinda. Lakini na ni kweli ile plan yake amewini. Kwa hiyo mimi ninachoshauri mashabiki wenzangu, tuendelee kuiombea Simba kule na kwenda South Africa ikashinde. Maombi ni muhimu.
Kwa majina naitwa Juma Yusuf Masasi, maarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba. Wazee watu wananiita ubaya ubwela, slogan yetu ya Simba Sports. Kuelekea kwenye mchezo wetu wa ugenini South Africa, kikosi kimeshaondoka hivi sasa. Bila shaka mimi Kinyago Tabata na wanasimba kwa ujumla tuna matumaini na Simba yetu kwamba inaweza kufanya vizuri. Bila shaka hatuishii hapa, tunahitaji ubingwa. Kikosi, wachezaji wamenihakikishia kwamba wanaenda kupambana. Kwa hiyo Watanzania kila mtu aombe dua, tuombe dua kwa sababu hatuna uwezo wa kufika kule. Bila shaka Mwenyezi Mungu atalipokea dua na Simba yetu inaweza kufanya vizuri kwa 100%.